Hiki ni kisa cha swahaba maarufu ambaye Saidna Umar alimkubali na akasema kwamba swahaba huyu ana matendo ya aina ya pekee. Swahaba ambaye Allah alimpa mtihani wa kufariki kwa mzazi wake, alionja uyatima akiwa ni mdogo, lakini baada ya muda mama yake aliolewa na tajiri mmoja wa kabila la Aus ambaye tajiri huyu alikuwa akiitwa Al-Julas bin Suwaid. Huyu ni sahaba gani? Ni Umair bin Saad. Alipata mapenzi makubwa sana kwa baba huyu, baba yake wa kufikia, na alimpenda na alimlea kama vile mtoto wake. Saidna Umair bin Saad aliishi na alikulia katika makuzi ya Kiuislamu, alikuwa akifanya ibada mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifuatana na baba yake, ama muda mwingine peke yake akienda kuhudhuria katika ibada za swala na kadhalika. Ilifikia hatua akapata mtihani kijana huyu wakati anakaribia kukua katika umri wa baligh, na alipata mtihani mkubwa na mzito mno katika umri wake, na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 9 wa Hijra, wakati ambako Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza tangazo la kupigana vita vya Tabuk. Waislamu wakajiandaa na wakajitolea vile walivyoweza kujitolea, na jambo la kushangaza, huyu akamuona baba yake kwamba Al-Julas hana habari yoyote na hana mpango wa kupupia jambo lile. Akamsimulia baba yake ili kumtia hamu na kuona kwamba labda baba yake ataweza kushiriki katika vita vile, akimweleza namna watu walikuwa wanapupia wale watu waliomjia Mtume na kumuuliza kwa mapenzi kuwa waende naye katika jeshi litakalopigana katika vita vya Tabuk, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakatalia kwa sababu watu hawa waliokwenda hawakuwa na vipando vya kupanda kwenda vitani, na walirudi na macho yao yakibubujika machozi kwa huzuni. Alimsimulia haya baba yake kwa sababu alijua uwezo wa kiuchumi wa baba yake. Alipata majibu ambayo hakuyatarajia. Baba yake Al-Julas alimsikiliza kiasi cha kumsikiliza. Baada ya hapo ikamtoka maneno. Maneno haya yalimvunja moyo kabisa Umair. Alitamka huyu, ikiwa Muhammad ni mkweli kuhusu utume anaodai, basi sisi ni waovu kuliko punda. Ni maneno ya ambayo hayakuwa mazuri, maneno yenye ishara ya ukafiri ndani yake. Mtoto huyu mdogo alishtushwa kutokana na aliyosikia. Hakutarajia kabisa kwamba mtu mwenye umri na mtu ambaye anamchukulia kama baba yake anaweza kutamka maneno kama hayo. Jambo likawa linamzunguka, ayanyamazie ama aende akamwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kile ambacho amekisikia. Alichokifanya mtoto huyu, alimwangalia baba yake na akamgeukia, akamwambia, wallahi ewe Al-Julas, hakuna mtu yeyote katika ulimwengu huu baada ya Muhammad bin Abdullah ninayempenda zaidi kuliko wewe. Alionyesha kwamba umenilea nikiwa mdogo, umenipa mapenzi yote ambayo mtoto anayastahili kutoka kwa baba yake, na kwamba wewe ni mtu ambaye ninakupenda zaidi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, wewe ni katika watu walio karibu sana kwangu na walionineemesha sana, na kwa hakika umesema maneno, hakika umetamka maneno ambayo ikiwa nitayataja, nitayaeleza, nitakuwa nimekufedhehesha, na nikiyaficha nitakuwa nimeingiza khiana katika uaminifu wangu na kuiangamiza nafsi yangu na dini yangu. Kwa hakika Umair anamwambia baba yake kwamba kwa hakika mimi nimekusudia kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpa habari ya haya uliyoyasema. Kwa hivyo jiandae kutoa ubainifu juu ya maneno uliyoyasema.
Baada ya hayo Umair bin Saad alikwenda msikitini na kumpa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya maneno aliyoyasikia kutoka kwa Al-Julas bin Suad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umair atulie, akae sehemu, na baada ya hapo abakie pale, na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma mmoja wa maswahaba zake aende aitwe Al-Julas naye aje pale wawe wote pamoja. Punde si punde Al-Julas akahudhuria na kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukaa mbele yake. Sasa Al-Julas na mwanawe Umair wapo mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, ni maneno gani aliyoyasikia Umair bin Saad kutoka kwako? Al-Julas akajibu, ewe mjumbe wa Allah, amenizulia huyu na ametunga uongo, sijasema chochote katika maneno hayo. Maswahaba wakaanza kuelekeza macho yao baina ya Al-Julas na kijana wake Umair bin Saad, kana kwamba wanataka wasome kutoka katika vipaji vyao vya uso mambo yaliyofichwa katika nyoyo zao. Wakaanza kunong'onezana. Akasema mmoja miongoni mwa wale wenye maradhi nyoyo zao, huyu ni kijana mwenye kuwaudhi wazee wake, hana analofanya ila kumfanyia ubaya aliyemtendea wema. Maswahaba wengine wakasema, hakika Umair ni kijana aliyekulia katika kumtii Allah, na kwa yakini alama za usoni mwake zinaonyesha ukweli wake. Mtume swalla salam akamgeukia Umair, akauona uso wake umeshawiva kwa damu na machozi yanamwagika kwa wingi kutoka machoni mwake na yanaangukia mashavuni mwake na kifuani mwake, huku akisema, ewe Mola, mteremshie mtume wako ubainifu wa niliyoyasema. Ewe Mola, mteremshie mtume wako ubainifu wa niliyoyasema. Al-Julas akavamia maneno ya Umair akasema, hakika yeye yale niliyokutajia ewe mjumbe wa Allah ndiyo ya kweli, na ukitaka tutaapizana mbele yako. Kwa hakika mimi namwapia Allah kuwa sikusema chochote katika aliyekueleza Umair. Hakumaliza kuapa kwake na yakaanza macho ya watu kuondoka kwake kuelekea kwa Umair bin Saad, isipokuwa Mtume swalla sallam alifunikwa na kimya. Maswahaba wakajua kwamba ni wahai, wakatulia, vikatulia viungo vyao, wakabakia kimya na macho yao yakaelekea kwa Mtume swalla sallam. Sasa hofu ikaanza kudhihiri na mashaka kwa Al-Julas, na pakadhihiri kupumua na matarajio ya kheri kwa Umair. Watu wote wakabaki kama walivyo mpaka athari za wahi zikamuondokea Mtume swalla sallam. Mara baada ya pale, Mtume swalla sallam alianza kubadilika na maswahaba wakajua kwamba ni wahi unashuka. Hofu ilianza kudhihiri na mashaka kwa Al-Julas, na ahueni ikaanza kudhihiri kwa mtoto Umair. Watu wote wakabaki kama walivyo mpaka athari za wahi zikamuondokea Mtume swalla sallam, akasoma maneno yake Allah aliye mshindi na mtukufu.
يحلفون بالله ما قالوا
Wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa hawakusema,
ولقد قالوا كلمة الكفر
nao wamekwisha sema neno la ukafiri,
وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا
na wakakufuru baada ya kusilimu kwao, na wakajihimu kufanya ambayo hawakuweza kuyafikia.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله.
Na hawakuchukia ila kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake amewatajirisha kutokana na fadhila zake.
فإن يتوبوا يك خيرا لهم
Wakitubu itakuwa kheri kwao,
وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
na wakigeuka Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu chungu duniani na akhera, na wala hawana katika ardhi mlinzi wala wa kuwanusuru. Aljulas alitetemeka kutokana na aliyoyasikia, ukakaribia ulimi wake usiweze kunyanyuka kutokana na mfadhaiko. Kisha akamgeukia Mtume swalla salam akasema, basi ninatubia, amesema kweli huyu kijana wangu Umayr, ewe mjumbe wa Allah, na mimi nilikuwa miongoni mwa waongo. Muombe Allah aikubali toba yangu, niko tayari niwe fidia kwa ajili yako ewe Mtume wa Allah. Hapo tena Mtume swalla salam alielekea kwa kijana Umayr bin Saadi kutahamaki, machozi ya furaha yameurowesha uso wake unaong'aa kwa nuru ya imani. Mtume swalla salam akanyoosha mkono wake mtukufu na kulishika sikio lake kwa upole, akamwambia, sikio lako limesikia ya kweli, ewe kijana, na Mola wako amekusadikisha. Aljulas alirudi kwenye ngome ya Uislamu na ukawa mzuri Uislamu wake. Kwa hakika maswahaba walitambua kurekebishika kwa hali yake kutokana na ukarimu mwema aliyokuwa akimfanyia Umayr. Hakika Aljulas alikuwa akisema kila alipotajwa Umayr, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri kutokana nami, kwa hakika aliniokoa kutoka kwenye ukafiri na akaniokoa na moto. Baada ya hayo, sura nilizozitaja hapa sio zinazong'ara zaidi katika maisha ya kijana Sahaba Umayr bin Saad, wala sio zinazometa sana. Katika maisha yake kuna sura ambazo hakika ni nzuri sana na za kuvutia. Katika ujana wake Umayr bin Saadi alikomboa miji, alibomoa ngome, aliwasalimisha amri makabila mbalimbali, alijenga misikiti katika kila ardhi iliyokanyagwa na nyayo zake.